Naam, karibu tena mtazamaji popote pale ambapo unatuangalia katika sehemu yetu hii ya pili kwenye kipindi hiki cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe, lakini vile vile kuweza kumsaidia mwenzako kuweza kujitambua katika masuala haya ya afya. Kama ilivyo kawaida, naye TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Takriban dakika 30 tunazitumia katika kufanya ufafanuzi au kueleza mambo mengi zaidi katika swala zima hili la afya. Tunaizungumza hasa dawa ya 4A9 ambayo imeaminika kuleta mapinduzi makubwa sana nchini Tanzania na sehemu nyingine ambazo zipo nje ya Tanzania, katika nchi zilizopo ndani ya bara la Afrika na hata nchi ambazo zipo nje ya bara la Afrika. Endelea kuwa nasi mtazamaji ili upate kuelimika zaidi. Msigwa, tuliishia katika hatua ile kwamba kuongezeka kwa CD4 na kumfanya yule mtu ambaye anatumia dawa ya 4A9 kuweza kuwa na kinga zaidi. Lakini kuna taswira moja watu ambayo labda inawezekana ikawa sahihi, lakini vile vile inawezekana ikawa si sahihi kutokana na uelewa wa mtu. Wanafahamu, wana historia kubwa kwamba kwa nini dawa za asili unapotumia unatakiwa kutumia kabla hujala chochote, umeamka asubuhi kabla ya kula kitu ndio utumie, lakini hizi dawa nyingine za hospitali unatakiwa kwanza ushibe kweli kweli, alafu ndio utumie dawa za hospitali. Kuna siri gani hapa?
Mimi nafikiri kama wale wanaofuatilia vipindi vyetu vya Jitambue, kipindi cha nyuma tulisema kuna tofauti kuu mbili. Tofauti ya kwanza, mtaalamu wa tiba asili au mtaalamu hawa wanaotumia miti hawana uwezo wa kugundua dawa hii kuna kitu gani na kina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo anaweza akampa mtu na kutokana na jinsi alivyofundishwa na alivyoelewa, na yeye anaweza akafanya hivyo, na wanapata uthibitisho zaidi kwa sababu wamekuwa wakitatua matatizo yao mengi kwa mfumo huo. Lakini hao wenzetu wa kimagharibi wao hawana mfumo huo, wana utaratibu wao. Kwa hiyo zile njia zimekosana hapo, lakini hao wote lengo lao ni kufika tu pale ambapo mtu atanufaika. Unapotumia dawa yoyote kwa muhusika au kwa mtumia dawa, anachotaka yeye ni kupata mafanikio ya kile anachokitumia. Kwa mfano, anasumbuliwa na madonda ya tumbo, anachotaka yeye ni kuona namna gani anaondokana na dhiki ya madonda ya tumbo. Kwa hiyo hata ukimpa dawa kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka wapi, kama hakufaidika, hatuona wewe ni mtaalamu. Hii lazima Watanzania na wasio Watanzania wanaotazama vipindi hivi wafahamu. Ataona hapana, hapa mimi sijafanikiwa, ngoja nitafute. Kwa hiyo unakuta historia, kwa mfano sisi tumechukua maelezo ya Wazanzibari zaidi ya 90%, na hapa ndo unapoona viongozi wetu uelewa wao uko katika kiwango gani. Mfumo wa kimagharibi ambao sisi tunaufuata, ambao ndo tumeupa jina ni mfumo wa kisayansi na wa kisasa zaidi, 90% ya Wazanzibari kwa maelezo yao na saini zao zinaonesha hawakufanikiwa katika utaratibu wa kimagharibi ambao sisi tunaufuata, ambao tunapeleka vijana wetu kusoma. Lakini tumeanzisha barabara yetu ya 4A9, tumeweza kutatua matatizo hayo, lakini hakuna maelewano, hakuna mwingiliano baina ya sisi na mamlaka husika ili kuona kwa nini wao wamefeli, sisi tumefanikiwa, ili lengo letu kuwasaidia raia wetu ili waweze kusimama. Na hapa ndo unapoona tofauti ya ndoto zetu na ndoto za wenzetu. Wenzetu wanachoangalia kwanza ni maslahi ya taifa lao, maslahi yao ni tofauti na maslahi ya mtu mwingine. Ni wanakwenda kwa mujibu wa ndoto zao, hawaendi kwa mujibu wa ndoto za wengine. Kwa hiyo tatizo letu sisi wa Afrika hususan Tanzania, tunataka kuishi kwa ndoto za wenzetu. Kwa hiyo tunakuwa ni hodari sana wa kuvaa suti na kukopi maneno kutoka kwa wenzetu na kuona ndo tumeelimika zaidi kuliko kufuata utaratibu wetu. Kwa hiyo kuna mwingiliano huo, na huu lazima tuzungumze, kwa sababu falsafa ya Jitambue ni kutizama mambo mbalimbali yanayomgusa mwanadamu kuhusu tatizo la afya na kulipatia ufumbuzi, lakini msingi wake ni kuizungumzia 4A9 inavyoleta mapinduzi ya kimtazamo, mapinduzi ya kiafya, inaleta mapinduzi makubwa na changamoto kubwa katika utaratibu wa kisayansi na kuleta changamoto ya hali ya juu zaidi.
Kwa mfano ukienda kwenye YouTube, mama mmoja alinizawadia shamba Ifakara, ambao ninamzungumza sana huyu mama. Alikuwa aliposikia mripuko ule wa Loliondo aliweza kwenda kule kwa babu na hatimaye hakupata mafanikio yote, lakini mabingwa madaktari waliona bora watoboe mgongo wanyonye maji yaliyokuwa ndani ya mapafu. Tukasema hapana, tunaweza tukatumia 4A9 kukausha maji yale. Leo mama yule ana miaka 6. Kwa hiyo huwezi kumueleza kitu chochote kwa TR Msigwa wala huwezi kumueleza kitu chochote kwa 4A9 kwa sababu hakutumia njia ambazo kwanza kipato chake kilikuwa hakiruhusu, lakini vile vile njia ambazo zilikuwa yeye mwenyewe anaziona ni tofauti, lakini ametumia njia ambayo ni rahisi na ni nafuu zaidi kwa kipato, lakini mpaka leo yupo. Na hata tulivyodhani serikali walivyotuma wale wanasayansi wao kuja kuzungumza na mimi, nilikuwa nafikiria ilikuwa ni vizuri zaidi wao wakafanya tafiti ndogo ya kupita kila hatua au kila kijiji nilichopita na timu yangu ili kuthibitisha kile tulichokifanya. Lakini kufeli kwao ni kukaa mezani na kuona utaratibu uliofanyika si wa kisayansi. Lakini wakulima wale bila 4A9 wangenufaika vipi na wangefanya vipi ili kuishi na maisha mazuri? Kwa hiyo tatizo kubwa katika tathnia ya afya ni mtazamo na akili kuambiwa na kuiga. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linakabili tatizo katika matatizo haya ambayo yanahusu swala la afya. Kumbuka lazima mwanadamu au mtu mwenye akili timamu anachotaka yeye ni kupona. Leo nikutana na mzee mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na tezi dume ambayo linamuanza, lakini kwa mujibu wa gharama za hospitali na za upasuaji aliona kabisa hawezi kuzimudu. Lakini kutokana na watu wanavyoendelea kutoa ushuhuda katika matumizi ya 4A9 akaamini anaweza akafanikiwa, bora atumie 4A9. Kwa hiyo gharama za 4A9 zinamfanya mtu aweze kuishi kwa matumaini na kuona ndio njia sahihi kwa sasa ili kuondokana na tatizo husika ambalo linamkabili sasa. Naam.
Na Msigwa, kwa nini falsafa yako wewe haikubaliani sana mtu kuweza kufanyiwa operation, kupasuaji kabla ya kufuata hatua nyingine? Hupendi sana mtu kwanza kukimbilia tu kupasuliwa. Kwa nini?
Marafiki zangu wa Omani wanasema amalia, yani ni watu wanapenda sana kufanya operation. Swali dogo niliwauliza wakina mama waliokuwa wanafanyiwa sana upasuaji wa kutolewa mayoma au uvimbe kwa lugha nyingine. Niliwauliza kilichopelekea uvimbe ule ni nini na kwa nini unarudi tena. Ni maswali ya kujiuliza kwa mtu ambaye mwenye uwezo mzuri wa kufikiri. Unapokata mti maana yake hujaondoa china au mzizi wa mti ule, umeondoa tawi. Sijui kama unanifahamu vizuri. Kwa hiyo tunachosema sisi, unaweza ukalikata tawi lile baadaye likaota ukakata. Mwili wa mwanadamu si vizuri kukawa kunafanywa majaribio ya visu. Kuna njia mbadala na rahisi zaidi. Maana yake nini? Tunataka tuoneshe jamii si lazima kupita njia fulani, kuna lazima ya kupita njia nyingine ili uweze kufika salama. Lengo ni kufika salama. Kama tuna njia rahisi ya kupita, kwa nini tusipite? Hatukatai watu kufanya upasuaji. Kwa mfano mtu anaweza akapigwa risasi, kwa mfano kuna mtu anaweza akaanguka, lazima tufanye upasuaji ili kuunga vile vitu, ule yale sehemu iliyoharibika itengenezwe vizuri, alafu dawa zingine ziweze kwenda. Tunataka kuona kuna vitu lazima tuweze kupita njia fulani na kuna vitu tunaweza tukapita njia nyingine. Hatuna maana hatutaki kabisa upasuaji, ni swala ambalo haliwezekani. Lazima upasuaji uendelee na vitu vingine uendelee, lakini kwa nini tusipite njia fupi zaidi ambayo ni salama zaidi? Hili ndio swala la kujiuliza.
Na Msigwa, katika swala hili la kutibu, watu wamekuwa wamejiuliza vile vile katika dawa hii ya 4A9 kwamba sasa umezungumza kwa upana sana hapa kwamba 4A9 au matibabu yanayohitajika ni kwenda kuondoa mzizi wa tatizo na si kutibu tu sehemu katika lile tatizo. Ina maana kwamba sasa 4A9 tafsiri yake inakwenda kuondoa chanzo cha tatizo na tatizo lile halitaweza kurudi tena. Kwa hivyo watu waamini hilo.
Sio tafsiri yake, ndio msingi wenyewe.
Ndio msingi wenyewe, na hatukushindwa kutengeneza dawa ya malaria, hatukushindwa kutengeneza dawa ya sukari, hatukushindwa kutengeneza dawa ya pumu na kadhalika. Tulieleza historia namna gani tulijifunza namna ya kukausha maji kwenye mapafu, na tulieleza kwa kina vyanzo vya matatizo ya maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kuna mtu anaweza akaanza na matatizo ya tumbo, akawa anapata gesi, akawa hapati choo, na akipata choo inakuwa mamithili ya mbuzi, anakuwa na mingurumo mingi tumboni, hatimaye inagundulika na madonda ya tumbo. Wakati mwingine anapata fangasi wengi tumboni, taulo ile kubwa inaharibika. Tumeeleza ukienda katika ukurasa wa TR Msigwa kuhusu falsafa zake, yani kuhusu nini anazozungumza, utaona tumeeleza hayo mambo kwa kina zaidi. Lakini tukasema msingi wa mwanadamu ni nini? Tukagundua ili mwanadamu awe madhubuti lazima tuimarishe mfumo wa kinga. Sasa kila mtu Mungu kampa upeo wake wa kufikiri na uelewa wake. Ndio maana darasani wanasoma watu 10, anatoka wa kwanza. Haimaanishi mwalimu alikuwa na hiana ya kufundisha. Kila mwanafunzi ana uwezo wake wa kupokea namna gani mwalimu anafundisha. Kwa hiyo sisi tulielewa kabisa ili tufanikiwe ni lazima tuimarishe mfumo wa kinga. Tukiimarisha mfumo wa kinga tuna 90% ya kumaliza tatizo lile. Ndio maana tunasema, na ninasema leo bila hofu yoyote, hakuna mgonjwa aliyeweza kututhibitishia kwa vielelezo hatukufanikiwa kwa kile tulichofanya. Ni watu wanaweza akatumia dozi au nusu dozi, akaona hajapata mafanikio, akaacha kutumia dawa bila kuleta mrejesho kwetu, na tukajiuliza kwa nini huyu mtu hakupata mafanikio na tutumie njia gani, kwa sababu tumeonyesha namna gani tulimtibu mzee Mkorogo aliyokuwa anatoka usaha kwa sababu ya sukari na mguu kuharibika na harufu, lakini tuliona kwa nini asitumie kwa njia ya uji, atumie kwa njia ya maji. Tuliwaza kwa sababu anavuja maji na nini, tukaona kwa nini tusitumie njia fulani ya maji zaidi ili kusafisha. Lakini leo tumefanikiwa, mzee yuko hai na anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukabadilisha njia ya kupita ili tuweze kufika katika mafanikio. Lakini unapotumia dawa au kumaliza dawa alafu ukasema dawa hii mimi haijanifaa, tunajiuliza maswali mengi, huyu mtu yuko sawa sawa au ana matatizo gani katika mtazamo wake? Na haiwezekani ukawa mtu mmoja una waganga zaidi ya 10. Historia yako inaonyesha umetibiwa hapa, umetibiwa hapa, umetibiwa hapa. Hivi wataalamu wote hawa watakuwa hawajui wanachokifanya au ni wewe hujui unachofanya? Lazima tuwe tunajaribu kuangalia hapo kwa mtazamo mpana zaidi. Kwa hiyo katika bahari hii ya matibabu inahitaji uelewa na umakini wa hali ya juu ili kuweza kufika hapa tulipofika, ambao tunasema bila hofu na tunajua tunachosema na tunasema tunachokiona, ni kwa sababu ya watu kusema walichofanikiwa baada ya uhalisia huo. Kwa nchi kama yetu ambayo bado ina mtazamo wa aina tofauti sana, tungekuwa hakuna ukweli kwa asilimia kubwa, tungekuwa katika migogoro mingi na serikali. Lakini kila tunapokutana na wataalamu wao wanakuwa hawana hoja ya msingi kwa ule ukweli na uhalisia uliokuwepo. Kwa hiyo sisi bado tunasema tumefanikiwa kwa magonjwa mengi kwa sababu tumeimarisha mfumo wa kinga. Ndio maana mwanadamu mwenye sukari anafurahi, mwenye pressure na kadhalika, watoto wanasema wanashukuru.
Naam. Asante sana Msigwa, nikushukuru sana kwa maelezo haya na kwa kipindi chetu hiki. Nadhani kuna hatua kubwa sana ya kuweza kuwafanya watu kuweza kuwa sawasawa katika masuala ya afya, na kadri tutakavyokuwa tunazungumza katika vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea mbele, ndivyo ambavyo watu watakuwa wanafahamu zaidi katika masuala haya ya utumiaji wa dawa ya 4A9, lakini pia kuweza kuimarisha afya zao kila siku zinapokwenda mbele. Mimi nikushukuru sana, asante. Na mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia kwenye kipindi hiki cha Jitambue, tumefikia tamati kwa leo. Hatuna la ziada, tukutane kwenye kipindi kingine ambacho kitakuja kuzungumzia masuala haya haya ya dawa hii ya 4A9, lakini vile vile tunazungumzia hasa na masuala ya utafiti na bila ya kusahau kuweza namna gani ya kumfanya mtu kujitambua jinsi gani alipokuwa, lakini hata hivi sasa wapi yupo na wapi anatakiwa kuweza kufika. Jina langu ni Abubakar Harith, niko na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Tukutane kwenye kipindi kingine. Asante na kwaheri.
Unamsaidia vipi mtu ambaye hana vipimo na hajui historia yake ya matatizo yake na afya yake? Wewe unamsaidia vipi mpaka anapata matibabu na namna ya kutumia 4A9?
Vipimo vile ni mashine tu, makompyuta tu yale, anaweza akatoa jibu ndio au jibu sio. Lakini mateknisheni wengine katika nchi zingine anaweza akakupima ugonjwa mmoja zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini katika nchi zetu hizi za Afrika mtu anakupima mara moja na anahukumu, ambao si jambo zuri.